Katika kitabu cha Mathayo 17, Yesu anasema kuna mambo ambayo lazima ukuwe na kusali na kuomba. Sasa kupalilia hii ndio kusali, hii kulima na chembe, hii ni kusali, hii ni kusali. Alafu sasa hizi ndio laana ambazo tumesaliwa ndani. Sasa laana kubwa kama hizi, wakati unasali uko unalima, unataka kuing'oa, hii ndio kusali. Alafu kung'oa hii sasa laana hii kisiki ndio sasa kuondoa laana kupitia kwa kufunga. Sasa hii ndio kusali. Hii ndio kusali. Wakati unafanya hivyo huko unasali. Unasali sasa. Hapa huko unasali. Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 17:21 ya kwamba aina kama hii ya mapepo haiwezi kutoka bila kusali na kufunga. Sasa hii ndio kusali na kufunga. Hapo huko unasali. Hii ni chembe, hii ni silaha ndogo. Hii inamaanisha nguvu ya kusali ni kidogo, haina karama mingi. Lakini hapo ukifika kwa hiki chiki unahitaji sululu. Hii sasa ndio inakata miti. Hii sululu sasa unakata mizizi. Hii ndio maana ya kufunga. Ndio unaona kufunga ni ngumu. Kufunga inaondoa laana zenye zinatukula. Zile laana kubwa kubwa zinahitaji kufunga. Yesu akasema aina kama hii ya mapepo haiwezi kuondoka pasipo kusali na kufunga. Kufunga ni ngumu sana kwa waumini kwa sababu ni hivi, ni kazi ngumu sana kufunga. Sasa hiki siku wakati kitakuja king'oleke, ndiposa utakuwa umeondoa laana ambayo inakukula. Hii sasa ni kusali, kuomba, kusali na kufunga. Kusali na kufunga ndio hii. Sasa karama ya hii ya kununua hii na ya kununua hii hailingani. Kuna dhabihu ya kusali na ya kufunga. Hii ndio tofauti. Dhabihu kubwa hii ndio inang'oa hii, ndio inang'oa laana kubwa zenye zinatukula. Ndio unaona ukienda kufunga bure, umeenda maombi ya kufunga na hauna dhabihu, inamaanisha wewe umeenda kung'oa laana na hauna silaha, hauna chembe na hauna chembe shoka. Sasa hautafaulu, utaishi huko siku 50, lakini utatoka bure, maana hauna karama. Sasa hii ndio kufunga, maombi ya kufunga. Hizi ndizo laana. Wakati umeenda kufunga, ujue kwamba unang'oa laana hizi. Hizi laana unasing'oa. Ndiposa sing'olewe, ni lazima ukaweze kuwa na kusali na kufunga. Ndio Yesu akasema aina kama hii haiwezi kuenda bila kusali na kuomba na kufunga. Sasa ukiona mtu anakuwa na hukumu wa kufunga, anaogopa hii. Mwili wetu huu ndio hii shamba kubwa. Lakini hizi ndizo laana ambazo zinazuia baraka katika shamba isikue. Uking'oa hii sasa ikue shamba, sasa utakuwa umeleta baraka. Kuna mtu ambaye anapalilia. Huyu anayepalilia, wakati unasali bila kufunga, huko unapalilia. Na sasa wakati unapalilia hivi, hii ndio kusali, kuomba tu maombi ya nyumba, maombi ya Jumapili, maombi ya nyumba yako. Hiyo ni kusali, huko unasali, unalinganisha na mtu ambaye anapalilia. Lakini kupalilia hii, kusali haiwezi kuondoa hii. Lazima uongeze kufunga. Kufunga ndio sasa kukuja na silaha nyingine, unatoa hii, unakata hii. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tujue kwamba maombi ya kufunga inang'oa laana kubwa ambazo zimefunga baraka yetu katika shamba letu.
Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.